A joint opposition, the proposed National Super Alliance are meeting, of course, reeled by the Jubilee's decision to push through those contentious electoral laws. They are trying to get a way forward, whether the big decision is mass protest or fresh talks. Let's now listen to what they are saying. Currently speaking is co-chair of the Coalition for Reforms and Democracy, the Siaya Senator James Orengo. Let's listen in.
Nasema watafika Jumatano. Wengine wako kwa mazishi kule Eldoret ya Mheshimiwa Mark Too. Jumatano tutakuwa na mazungumzo kuhusu ama majadiliano kuhusu kwanza ile uandikishaji ya kura, kuwasajili watu wetu kama wapiga kura kutoka tarehe 16. Tunafikiria kwamba tutawaeleza wenzetu wajitokeze nje kwa hali na mali ili kuona ya kwamba hiyo utaratibu kuwasajili wapiga kura inaendelea na kuna mwamko kwa wananchi kwa jumla kuona ya kwamba tumewasajili wananchi kokote nchini na wale ambao ni wafuasi wa upinzani. Ya pili, mejua kwamba tunajaribu kuwa na vuguvugu ya vyama vya upinzani kufanya kazi pamoja tukielekea kura ama kuona ya kwamba tuna njia mwafaka kuona ya kwamba tumeshinda kura mwaka huu mwezi wa 8, na hizo utaelezwa kwa makini na viongozi wa vyama vyetu ambao tayari wamejumuika hata mbele ya kikao ambayo tutakuwa nayo Jumatano. Na ya tatu, kuna zile sheria zilipitishwa katika bunge la Senate na bunge ya kitaifa ambapo kwamba tunaona kuna zinakeuka katiba na kwamba lazima zirekebishwe kuona ya kwamba kura ikija ipigwe kwa amani na kwa njia ya haki kwa kila mtu, kila Mkenya ambao amehitimu kuwa mpiga kura, na yale taratibu ya kupiga kura na teknolojia ambayo itatumika kwa kupiga kura iwe ya kwamba tumesikizana na iwe vile zilitungwa kwa sheria ya Election Laws Amendment Bill 2016. Sawa. Asante sana.